Taarifa kutoka jijini Mbeya au wengine hupenda kuita The Green City. Kuna taarifa za kusikitisha na majonzi ambazo zinasema kwamba polisi mkoani Mbeya inamshikilia msichana mmoja anayefahamika kwa jina la Riziki Henry mwenye umri wa miaka 22 kwa kosa la kufanya mauaji ya mumewe. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inaendelea kusema kwamba jeshi la polisi huko mkoani Mbeya linamshikilia msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Riziki Henry mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa eneo la Nditu Rungwe huko Mbeya kwa tuhuma za kumuua mumewe anayefahamika kwa jina la Ayubu Aaron mwenye umri wa miaka 33 baada ya kumpiga na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya alfajiri baada ya kutokea ugomvi baina yao uliosababishwa na marehemu kuhoji mahali ambapo alipokuwa mtuhumiwa baada ya kuchelewa kurudi nyumbani kwao. Kumekuwa kuna matukio ya kusikitisha ya namna hii ya mauaji maeneo tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania miezi hii mitatu, hali ambayo imekuwa inaleta taharuki kwenye jamii yetu ya Tanzania. NiaMedia inatoa pole kwa familia na ndugu waliompoteza ndugu yao, na tunamwomba Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hichi kigumu. Lakini pia tunatoa ushauri kwa jamii, watu wasio wepesi kuweza kujichukulia sheria mkononi, lakini pia waweze kujitahidi kuweza kudhibiti hasira zao, kwani wahenga walisema hasira ni hasara, kwa sababu inaweza kupelekea kujikuta kwenye mikono ya sheria au kujikuta mahali pabaya. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Lakini pia tunakuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.